So hello students, welcome to my channel. Here you will learn about physics na moja kwa moja utasoma physics kwa uelewa, nikimaanisha kwamba sitatuelezea kwa lugha ya Kiingereza, nitakuelezea zile phenomena zote ambazo zinatokea kwenye scenario zetu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nitakuelezea kwa lugha ya Kiswahili ambayo ni suitable kwa kuelezea physics. Sio kwamba Kiswahili kinaweza kikatafsiri physics yote, lakini utaweza ukaona ni Kiswahili fulani ambacho kinaeleweka, nitakuelezea cha kuelezea hizi concepts za physics. Kwa hivyo kuwa pamoja na mimi, sintakazia sana kwenye masuala ya Kiingereza ambacho hutanielewa, nitakazia sana kwenye uelewa wako. Na nikimaanisha hivi kwamba principle yangu mojawapo ninayoenda nayo ya kufundisha physics ni hii: if you can't explain it to a 6 year old, you do not understand it yourself. So kama huwezi kuelezea kwa mtu wa miaka 6, ni sawasawa tu wewe mwenyewe hujaelewa, au kama huwezi kuelezea kitu kama unamuelezea mtu wa miaka 6 ni sawasawa na wewe mwenyewe hujakielewa. Na hichi kitu tunakiona sana, mtu anafikiria kwamba kuelezea kitu kwa ugumu ndio akili. Hapana, kuelezea kitu kwa urahisi kiasi kwamba kikaeleweka ndio akili. Sasa hivi unatakiwa ukamfundishe mtu, ukitaka kumfundisha mtu ili akuelewe, muelezee kwa mifano. Mifano iko mingi, dunia inakuletea scenario nyingi ambazo unaweza ukaziunganisha ukatengeneza mfano mzuri. Mifano iko mingi ambayo inaweza ikarahisisha kiasi kwamba kila mtu ukamwelezea kitu akakuelewa. Hii ni advanced physics, lakini mtu yoyote ambaye anataka kujiendeleza kusoma physics hata kama ndo amemaliza form 4 anaweza akaisikiliza na akanielewa, kwa sababu mifano yangu na jinsi ambavyo ninavyokuelezea direct wewe mwenyewe utaenda kunielewa. So welcome to my channel, subscribe, tuta make sure kwamba kila step ambayo tunapitia utanielewa na hakutakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo tukianza hapa kwamba cha kwanza tutatumia vitabu ambavyo ni vile highest books ambavyo advanced wanapenda sana kuvitumia kutoa maswali, na kutokana na hii level sasa hivi kuna kitu ambacho kinaitwa competence based. Tutakuwa na maswali mengi mengi ambao ni ya competence na yatakuwa yanakuangalia how competent you are. Mojawapo ya maswali ni mengi of course, na hichi kitabu nimekipenda kwa sababu kiko competence based. Kinauliza maswali na kinakujibu. So maybe what is instantaneous speed and how is it measured? Sio kwamba tutatumia hichi kitabu kufundishia moja kwa moja, lakini tutakitumia kuchukua scenario kule ambazo ni competence based. Nitakuletea hizi scenario na tutazielezea pale na utanielewa vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja hichi ndo kitabu chetu, kimebase sana kwenye competence. How do you measure weight? What is weightlessness? Vitu kama hivyo. How can a circular motion occur? Unajua moja kwa moja tukiongelea competence based ni kitendo cha wewe kuwa competent enough kukisoma kitu na kukielezea kwa uelewa ambao ni wa kifizikia. Ndio maana mitihani ya sasa hivi inapenda sana kuuliza maswali kama haya. Kutokana na uelewa wako wa physics, sio tu kusolve yale ma equation ndio uelewa wako wa physics. Kutokana na uelewa wako wa physics ni kwa uelewa, ni kwa undani gani unaweza ukakielezea kitu ambacho kinatokea kwenye mazingira yako. Tutaenda kusoma kwa kutumia huo mfumo wa competence based. Kutakuwa kuna maswali, kutakuwa kuna majibu, pia kutakuwa na scenario mbalimbali ambazo tutazisoma kwa uelewa. Kwa hivyo subscribe, tuendelee kusoma physics kwa umakini zaidi. Kwa hivyo tukianza hapa, je, tufanye introduction ndogo. So hii ni advanced level physics. Hii ni form 5 advanced physics. Kama ulikuwa umemaliza form 4 unataka kusoma tuition ya physics, unaweza ukatumia slide zangu kuendelea kujifunza. Kama uko form 5 au kama uko form 6 lakini kuna topic ambazo hukuzielewa, unaweza ukatumia slide zangu pia kujifunza. Sio lazima kwamba wewe ndio upo form 5 ndio uanze kujisomea hivi vitu. Kama upo form 4 au kama upo form 3 lakini una uchu wa kufika advanced, umeshasoma topic zote hadi za form 4 unataka kujifunza, unaweza ukajifunza. Majority ya wanafunzi sasa hivi wanasoma hadi vitu vya mbeleni kutokana na teknolojia yetu inaturuhusu. Lakini moja kwa moja ni kitu kizuri kusoma hadi vitu vya mbeleni, maana vinakuongezea uwezo wa kufikiri.
Na hata hapo utaona scenario nyingi ninavyozielezea za kifizikia zinakufanya kama zinakupanua mawazo na utaona kwamba unanielewa vizuri. So moja kwa moja ni Kiswahili and kutakuwa na Kiswahili and English explanation. Nita make sure kwamba kila scenario ambayo tunakutana nao nitaielezea kwa Kiswahili na kutumia English. So tutafanya understand, tuta make sure kwamba una understand complex physics concepts, kwamba kuna concept ambazo ni very complex kwenye physics tunajua wote, lakini uelewa wake unakuwaje? Kuna namna ambavyo tunatakiwa kuvipangilia vitu ili uielewe hiyo concept, na nita make sure kwamba nitakuelezea utaielewa ya concept ambazo ni very complex, ni ngumu, na complex maana yake ni ngumu, concept ngumu kabisa utazielewa. Kwa hivyo so my name is Engineer Israel Ngowi, ni mtaalamu wa kompyuta sana sana. Tutatengeneza simulation mbalimbali ambazo direct hizi zitakufanya uelewe concept za physics. Hizi simulation zitakufanya uelewe concept za physics kiurahisi. Sio tu simulation, kutakuwa na animation, kutakuwa na vitu ambavyo wewe mwenyewe utavipenda kwenye slide zangu ambavyo vitakufanya uelewe concept physics na utasahau kila kitu ambacho nitakufundisha hapa. So advanced level understanding utaelewa kwa at advanced level. Ndio maana nasema kama upo form 3, upo form 4, unataka kusoma hizi topic za advanced, utazielewa kwa sababu nikikuelezea utazielewa in advanced level. So make sure kwamba una subscribe. Mimi kuelezea kitu cha kifizikia na ukielewa, nimebobea kwenye hilo swala kwa sababu nitatumia utaalamu wangu wa kompyuta kufanya simulation ambazo moja kwa moja wewe utaenda kunielewa, na tutasolve maswali ambayo ni magumu. Watu wanaogopa maswali kwa sababu ya uelewa ule mdogo, lakini tutasolve maswali magumu kiurahisi kwa sababu ya ule uelewa ambao tutakuwa tunao wa direct tu ambao utauona hapa. So please subscribe for more topic question and answers. Kutakuwa na maswali na majibu pia. Subscribe. Hivi vyote tunaenda kuvienjoy pamoja kwenye channel yangu hapa. Kwa hivyo kwa utangulizi ambao ni introduction, so physics is an experimental science. Physics ni science ya majaribio, si ndio? Tunafanya majaribio ndio majaribio ya kisayansi ndio yanatengeneza physics, sawa? So physicists observe the phenomena of nature and try to find patterns that relate to those phenomena. Wanasayansi wanapenda kuangalia mazingira yetu alafu wanajaribu kutafuta uingiliano uliopo katika haya mazingira. So ukiangalia uingiliano uliopo kati ya tuseme electrical energy and light, electrical energy and heat, huo ni uingiliano. Unaweza ukasema kwamba moja ya uingiliano mkubwa ambao tunauelezea kwenye physics ni energy. Energy inaweza ikawa converted from one form to another. Tumeshaona kwamba ukiangusha bakuli chini moja kwa moja kuna kinetic energy inakuwa converted into sound energy, si ndio? Huo ni uingiliano ambao wana science wanajaribu kuangalia, na sometimes kuangalia sio lazima ukumbuke, unafanya majaribio ili kuangalia uingiliano kama huo. So those patterns are called physical theory. Kwa hivyo uingiliano kama huo unaitwa physical theory. Tunatengeneza theory kutokana na ile experiment tuliyoifanya. Or when they are very established and widely used physical laws and principles. Kwa hivyo utafiti ukishakita mizizi tunauita ni laws, tunauita ni principles. Sawa? Utafiti ambao umeshakita mizizi vizuri tunauita ni sheria au tunauita ni principle. Principle nayo ni kama sheria lakini sana sana tuchukulie ni physical laws ambao ni sheria na principles. So tunaendelea. So the meaning of theory. A theory is not just a random thought or unproven concept. Sawa? Kwa hivyo theory sio kitu tu ambacho kinakuja mtu kichwani au ni concept ambayo inakuja kichwani bila kuiprove. Kwa hivyo tuta make sure kwamba hizi concept ambazo tunaziongelea hapa ziko proven, ndio maana vikatengenezwa vitabu vya physics. Hivi vitabu vya physics ndio vinafanya hizi concept ziandikwe kutokana na yale majaribio ambayo yalifanyika, lakini yakaprove kwamba hizi ndio concept zenyewe ambazo zinastahili kwenye haya majaribio. So rather, a theory is an explanation of nature phenomena based on observation and accepted fundamental principle.
So ni theory, ni yale maelezo ambayo yanatokana na majaribio, si ndio? Ambayo yametokana na kile ulichokiona, majaribio ya kile ulichokiona na yale ambayo na ya vitu ambavyo vinavyokubalika. Sawa? Tunajua kwamba vitu ambavyo vinakubalika ni kwamba ukiangusha sahani haiwezi enda juu. Kwa hivyo hiyo tutasema ni fundamental principle. Sawa? Observation ni kwamba kile ulichokiona ukiangusha sahani itaenda chini, sio? Au ukiangusha sufuria itaenda chini. Hiyo ni ulichokiona. So theory inajaribu kuelezea kwamba ukiangusha sufuria moja kwa moja itatoa sauti. Ukiangusha sufuria ita convert kinetic energy. Kinetic energy ni energy ambayo inatokana na motion. Energy due to motion. Tukisema energy due to motion ni energy ambayo inatokana na kitu ambacho kiko kwenye kutembea au kinachotembea. Kwa hivyo ni kitu ambacho kina move, sawa? Hiyo ndio inaitwa kinetic energy. Kwa hivyo utaona ukiangusha sahani inatoka kwenye kinetic energy inaenda kwenye sound energy. Ile ni theory tayari tunasema, na moja kwa moja ile sauti inavyotokea tunasema hiyo ni law, kwamba kila utakavyoangusha sahani ya chuma na kasauti kidogo katatokea. Lakini ukiangusha wapi? Sio kwenye sponge ya, ni sana sana tutasema labda kwenye sakafu au kwenye sahani yenzake na vitu kama hivyo. So a physicist can develop a theory, sawa? So mwanafizikia yoyote anaweza akadevelop theory kutokana na anachokiona na kutokana na kile ambacho amekifanyia majaribio, sawa? Ukifanya majaribio wewe hata nyumbani ukagundua ukakiona kitu, sawa? Au ukishakiona kile kitu unaweza ukadevelop theory kutokana na kile kitu. Umemimina maji labda ya moto kwenye maji baridi, imechukua muda gani yale maji ya moto kupokea ule ubaridi? Ukajua ni muda fulani, lakini ukapima na vipimo vya yale maji ni kiasi fulani na vitu kama hivyo. Ile ni experiment unafanya. Kile utakachokiona kinaweza kikawa ni theory, ukaiandika hata kwenye kitabu chako, ukasema kitu kingine nilichokiona ni hichi, na ukaandika kwenye kitabu chako. Kwa hivyo ni theory zile, sawa. To develop a physical theory, a physicist has to learn to ask appropriate questions. Kwa hivyo ili kutengeneza theory kama hizi, mwanafizikia anatakiwa kujiuliza maswali sahihi, sawa. Ukishakuwa na maswali ndio utaweza kuanza kutengeneza theory, ndio? Ukishakuwa na maswali ndio unaweza theory nadhani haina Kiswahili chake thabiti, na tukileta kwenye kile Kiswahili chake thabiti inawezekana usinielewe kabisa, lakini tuiache hapo hapo kwenye theory kwa sababu wote tumepita O level na tumepita elimu ya msingi, tumejifunza Kiingereza cha kile kile cha uwezo wa hali yetu. Kwa hivyo theory tumeshasema ni kile ambacho umekifanyia ni kile ambacho kinatokana na ulichokifanyia experiment na ulichokiona. Lakini pia tutatumia ili kuitengeneza hii physical theory tunatakiwa kujiuliza maswali sahihi, sawa. Nitajitahidi kwenda haraka kidogo kwa sababu nikiendelea kuelezea neno moja moja kwa kujikaza sana tutapoteza muda, lakini nitajaribu kwenda haraka nielezee kwa umakini kwa sababu ni kama introduction, nielezee kwa umakini na kwa uelewa, lakini kwa haraka kidogo. Twende pamoja sasa. So to design a experiment, so appropriate question, design experiment to try to answer the question. So ukishakuwa na maswali thabiti, unatengeneza experiment yako ambayo itayajibu yale maswali na draw appropriate conclusion from the result. Na ukishatengeneza hiyo experiment yako, unatakiwa kutengeneza na conclusion ambazo zinatokana na hiyo experiment yako. So activity as a physicist to develop your theory, to develop your theory on acceleration of light and heavy objects. So labda una activity hii hapa kwamba kama mwanafizikia tengeneza theory ya ambayo inaelezea acceleration of light and heavy object, kwamba acceleration ya vitu vizito na kani msukumo ya vitu vizito na vitu ambavyo light ni vitu ambavyo vyepesi, of light and heavy objects. So question, do they have the same acceleration? Ukichukua jiwe na nyoya, si ndio? Ukiviangusha chini, je, vina accelerate kwa speed, vina accelerate sawa? Hii ina accelerate, nyoya lina accelerate sawa na jiwe.
Hiyo ni activity yako, unaweza ukafanya kama experiment ili utengeneze theory on your own. So what type of experiment can you do to prove your theory? Kwa hivyo ni experiment gani utaifanya? Tumesema hatua ya kwanza ni kujiuliza swali kwamba je, kitu chepesi na kizito kipi kina ukikiangusha chini kipi kitawahi kufika chini, si ndio? Hilo ni swali. Na cha pili tutatengeneza experiment gani ndio itaweza kuprove hivi vitu. Maybe utaenda kukaa juu ya bati utaviangusha hivyo vitu viwili, si ndio? Hiyo ni experiment ambayo inakuja kichwani haraka haraka. So au utakaa utashivishika hivyo vitu viwili na mikono yako utaviangusha na kuangalia, si ndio? After your experiment, then what is your conclusion? Baada ya kufanya hiyo experiment, conclusion yako ni ipi? Nyoya limewahi kufika kuliko jiwe au jiwe limewahi kufika kuliko nyoya? Kwa hivyo vitu kama hivyo. So legend has it that Galileo Galilei dropped light and heavy object from the top of Leaning Tower of Pisa. So yeye Galileo Galilei aliamua kwenda kupanda juu ya tower ambao ni mnara unaitwa Tower of Pisa. Ni mnara fulani uliopo Italy, lakini umepinda kwa upande mmoja hivi. So alipofika pale aliangusha nyoya na alijaribu kuangusha nyoya na jiwe, si ndio? Heavy and light object. So to find out whether the rates of fall ambayo ni acceleration were different. Kwa hivyo alitaka kujiangalia, je, hivi vitu wakati vinaanguka acceleration yake ni tofauti, sawa. From examining the results of his experiment, which were actually much more sophisticated than in the legend, he made the inductive leap to the principle or theory that the acceleration of falling object is independent of its weight. Kwa hivyo baada ya kufanya kwa umakini sana, alipokuwa akiangalia kilichokuwa kinaendelea kwa kutumia experiment yake, alikuja akagundua kwamba acceleration ya hivi vitu viwili haitegemei, haitegemei sana uzito wa vile vitu. Sasa wewe unaweza ukasema kwamba inategemea uzito, kichwani inaweza ikaja haraka haraka, lakini mimi naweza nikakwambia kwamba haitegemei uzito, kwa sababu kitu ambacho kinalisubirisha nyoya liwe nyuma ya jiwe kama jiwe linaanguka, ni ule upepo tu, tunasema ni wind resistance, sawa? Ni wind resistance ndio inazuia lile nyoya lisianguke haraka zaidi ya jiwe, lakini ukiweka mahali ambapo ni kwenye vacuum, nyoya na jiwe vikiviangusha, acceleration yake inakuwa sawa. So anakuambia he made an inductive leap to the principle also that the acceleration of falling object is independent of its weight, haitegemeani na weight. So the development of physical theory such as Galileo often take an indirect path. Kwa hivyo mtu kama yule Galileo Galilei alipofanya hiyo experiment, hata na wewe ukienda kufanya mtajikuta mnatofautiana. Ndio maana tunasema hivyo vitu kama hivyo vina take an indirect path. Wewe unaweza, yule alienda kwenye Tower of Pisa akaangusha hivyo vitu, alienda kwenye mnara akaangusha hivyo vitu. Wewe utaweza ukasema umevishika ukaviangusha. Kwa hivyo mnatofautiana, lakini mliviangushia wapi? Yule alienda kwenye mnara, wewe ulikuwa umesimama ukavishika, mwingine akaenda kwenye vacuum akaviangusha. Kwa hivyo zina take indirect path. With blind alleys, wrong guesses and the discarding of unsuccessful theory in favor of more promising one. Kwa hivyo tunasema kwamba unaweza ukaanza mara ya kwanza ukatengeneza wrong guesses and the discarding of unsuccessful theory. Unaweza ukatengeneza theory lakini mwishoni ukazikuta unaziondoa kwenye vile ambavyo ulichokiobserve na ulichokifanyia experiment, ambavyo unavyoendelea kufanya hivyo step by step ni ili kuja kupata theory ambayo ni nzima sasa, ambayo imeshikilia vizuri ile concept yako. So physics is not simply a collection of facts and principle. Sawa? Physics sio tu mkusanyiko wa facts mbalimbali na principles. Hapana, sio tu mkusanyiko hivyo vitu. It's also the process by which we arrive to general principle that describe how the physical universe behave. Kwa hivyo ni it is also so ni is the, ni process is also a process by which we arrive to a general principle that describe how the physical universe behave. So ni process pia ambayo inatuwezesha kufikia, si ndio, general principles ambazo that describe how physical universe behave. So getting back to Galileo, suppose we drop a feather and a cannonball. Kwa Kwa hivyo tukirudi kwa Galileo tuseme kwamba tumeangusha nyoya na cannonball. Cannonball ni ule mpira ambao unatumika kwenye cannons. Kwa hivyo tukirudi kwa Galileo, suppose we drop a feather and a cannonball. So jaribu kufikiria ni kwamba tumeangusha nyoya na mpira wa chuma, sawa. Cannonball ni mpira wa fulani wa chuma ambao unatumika kwenye cannons zile za kivita, ukilipuliwa unaruka, sawa. Unakuwa kama ni ulikuwa unatumika kwenye cannons zile za kivita. So cannonball assume ni mpira wa chuma na nyoya, sawa. They certain do not fall at the same rate, sawa. This does not mean that Galileo was wrong, si ndio? Haziwezi mpira na nyoya haviwezi kuanguka kwa rate ambazo zinafanana, lakini hii haisababishi kusema kwamba Galileo alikuwa ni wrong kusema kwamba light objects and heavy objects are independent of its weight, kwamba hazitegemeani na weight yake ili kujua acceleration. Hakuwa wrong. So sawa, wewe ukiviangusha vinatofautiana acceleration, lakini Galileo hakuwa wrong. Lakini kwa sababu gani? It means that his theory was incomplete. Sawa? If the feather and the cannonball drop in a vacuum to eliminate the effect of air, they do not fall at the same rate. Sawa? They do fall at the same rate. So ukiweka kwenye hivi vitu viwili kwenye vacuum, umebadilisha mazingira, umetoka kwenye sehemu kwenye hewa, kwenye upepo, ukaenda kwenye vacuum, ukaviangusha nyoya na jiwe na mpira wa chuma, vitaanguka na they do fall at the same rate, vitaanguka na rate ambayo inafanana au vitaanguka na acceleration ambayo ni sawa. So no theory is ever regarded as a final or ultimate truth, na hakuna theory yoyote ambayo imeshaigi kuwa regarded as ni final au ultimate truth, kwa sababu duniani kuna mambo yanabadilika. Kuna vitu vingine utavikuta kwenye maji vina behave tofauti, au utasema nyama haiwezi kuwaka taa, lakini unaweza kukuta kuna samaki anawaka taa. So hivyo according unavyoendelea kuishi duniani una explore, utakuta zile theory zako zinaendelea kubadilika, kama Einstein alipokuja kubadilisha laws zote of motion za Albert Einstein, nani za Isaac Newton alipokuja kubadilisha, akaelezea kwamba Isaac Newton ya kuelezea vitu vikiwa vinaenda kwa spidi kali zaidi, spidi ambayo iko closer to the speed of light. Kwa hivyo no theory is regarded as final or ultimate truth. So baada ya hapo tunaona due to some other unnoticed factor that may disturb an experiment. Kwa hivyo sio hamna theory yoyote ambayo ilishachukuliwa kama ni ultimate truth, kwamba ndio ukweli, sawa, kwa sababu ya factor ambazo zinaweza zikadisturb ile experiment. Unaweza ukafikiria kwamba umefanya kitu fulani, kumbe ni mwanga ndo ule mwanga ndo ulisababisha kile kitu kibehave vile. Uliweza ukafikiria labda hichi kitu kina behave hivi ndo theory yake, kumbe ni upepo ulisababisha hicho kitu kibehave hivyo. Kwa hivyo vitu vingi sana ndo vinasababisha labda unaweza kusema theory ya mti kukua ni ile photosynthesis tu, ni ule mwanga, lakini hapana, kuna vitu vingi ambavyo vinatokana pale ile ule mti kukua. So solving hiyo ni mfano tu. So solving physics problem. Kwa hivyo naomba tutulie kidogo hapa, tuliangalie hili swala kwa makini. So at some point in their study, almost all physics students find themselves thinking. Kwa hivyo kwenye point fulani wakati unasoma physics unaweza ukajikuta unafikiria. Unafikiria nini? I understand the concept but I just can't solve the problem. Sawa? Kama tulivyosema kwamba ili ku make sure kwamba wewe na mimi tunaelewana, nita make sure kwamba tutasoma concept kama hivi, tutakuwa na concept kama hizi, lakini tuta make sure pia ulivyozi understand hizo concept, kama umezielewa hizo concept, je, unaweza ukasolve maswali kwa kupitia hizo concept? Ili mimi na wewe kuelewana, tuta make sure hivi vitu viwili tunavifuata. So I understand the concept, mwanafunzi anasema but I can't solve the problem. Na hii inatokea sana. Mtu amesoma labda rotation, amesoma fluid dynamics, amesoma Newton's law of motion, limekuja swali ambalo hata hawezi kufikiria jinsi ya kulifanya. Sawa? Ili kuondoa hizo ambiguity ya hizo discrepancy, tuta make sure kwamba tutasolve maswali na concept pia tutazinywa. Sawa?
But in physics, truly understanding a concept means being able to apply it in the variety of problem. Ili kusema kwamba nimeelewa concept, maana yake unaweza ukaiapply kwenye matatizo mbalimbali. Ndio maana ya nimeelewa concept. I have understand, unasema labda wewe kama mwanafunzi, I have understand the concept of light. Je, unaweza ukasolve swali ambalo ni la light, kwamba kwa nini mtu mwenye macho ambayo hayaoni mbali anavaa miwani mbenuko au mbenjuko, vipi, inakuwaje? Kama huwezi kufanya hivyo, maanake ile physics yake hujaielewa, sawa? Kwa hivyo if you understand light, you can develop lenses that can solve eye problems, sawa? Unaweza ukatengeneza lens ambazo zina so in order to say you truly understand a concept means being able to apply in the variety of problem. Kumbuka hicho. Learning how to solve problem is absolutely essential. Sawa? Kusoma jinsi ya kusolve matatizo ni lazima. You don't know physics unless you can do physics. Sawa? Haujui physics kama huwezi kufanya maswali ya physics au huwezi kufanya scenario za physics. Watu wengine wanatoka kwenye kuelewa. Kuna stage tatu. Kuna mtu wa kwanza ambao ni mwanafunzi anaisoma concept, anaielewa. Huyu anaweza akabaki pale pale stage ya kwanza. Stage ya pili ni anasoma concept, anaielewa na anaweza akasolve swali. Hiyo ni stage ya pili. Au huyu anaweza akabaki kwenye kusolve maswali yaliyoandikwa kwenye kitabu na anaweza akabaki kwenye kuelewa ile concept. Lakini kuna mwanafunzi wa tatu ambaye anaelewa concept, anasolve maswali na anaweza akajitengenezea mwenyewe maswali kichwani ambayo yanatokana na ile concept, na yale maswali anaweza akaweza akayaleta kwenye dunia ya kawaida na kutatua tatizo ambalo lililomzunguka. Huyo ndo mwanafunzi sasa ambao tunamtengeneza hapa, competence based. Sawa? Competent based ni mwanafunzi ambao anaweza akasoma concept akaielewa, akasolve maswali aliyoyakuta kwenye kitabu, akayapata. Alivyoyasolve yale maswali, anahama sasa, anajitengenezea mwenyewe swali, sawa? Na lile swali ambalo atalijitengenezea, lile swali anaweza akalitumia hata kusolve mazingira, kutatua matatizo yaliyomzunguka. Sawa? Kuna kukuta swali na kujitengenezea swali na kulisolve. Sawa? Uko kwenye msafara maybe wa kuchota maji mahali, ukasema kwamba ndoo yangu ni ya tatu, rate ya maji kujaza ndoo moja inatumia dakika 5. Kama ndoo yangu ni ya tatu, nitatumia muda gani ili nifikie pale kwenye kuchota maji? So concept kama hizo, wewe umefikiria wakati uko kwenye hiyo inakuja kichwani wakati uko kwenye msafara wa kuchota maji. Sio lazima ukute hilo swali kama hilo kwenye kitabu. Hiyo inatakiwa ije tu kichwani yenyewe, ufikirie, ujisovie. Ukishapiga mahesabu ukajua bana nitatumia dakika 15, unaenda unakaa unasubiria dakika 15, unarudi baada, unaweza ukatumia dakika 14 ukarudi ukakuta ndoo yako imeshafika mbele. So how do you learn to solve physics problem? Unajifunzaje kusolve matatizo yanayotokana na matatizo ya kifizikia? So here you will find a problem solving strategies that offer techniques for setting up and solving problem efficient and accurate. Hapo utakutana na strategies ambazo na technique ambazo zitakutengenezea ufahamu wa kusolve haya maswali kwa umakini zaidi. Following each problem solving strategies are one of or more worked example that show this technique in action. Kwa hivyo kutakuwa na mifano ambayo itaweza ikakuonyesha hizi tekniki ni tekniki gani zinatumika kusolve haya maswali. Sana sana wewe unatakiwa kila swali la kifizikia tu ni kudokeza. Kila swali la kifizikia linapokuja usiishie kulifikiria kichwani kwako, unaweza ukachora, ukachukua hata karatasi ukachora unavyo hiyo scenario ulivyoiona, si ndio? Usipochora hiyo scenario ulivyoiona, mara nyingi mwanafunzi ndo unakuta ameichora kichwani, alafu kichwani kule hajajua hata alichokuwa anakifikiria vizuri. Lakini ukichora kwenye karatasi, hichi kitu nakiona kiko hivi, ndio mwishoni utajikuta unasolve. Hiyo ni moja ya technique ya kusolve physics problem. The problem solving strategy will also steer you away from the incorrect techniques that you may be tempted to use. Kwa hivyo hizi strategies zinaweza zikakuondoa, zikakutoa, zikakuweka mbali Na incorrect techniques, techniques za ambazo sio za kweli zitakuweka mbali nayo. You also find additional example that aren't associated with particular problem solving strategies. Sawa, unaweza ukapata mifano mingine ambao haiko associated na hizo strategy ambazo nitakuambia, lakini utazikuta. Remember, always use a piece of paper trying to solve the problem after understanding its concept before looking at the solution. Kwa hivyo ukishaona tu swali, jaribu kuchukua karatasi, chora jinsi unavyolifikiria kichwani kwako, alafu jaribu kulisolve. Hicho ndo cha kwanza kwenye physics. Usikimbilie kuangalia jibu, usikimbilie kuangalia njia, utajifunza kitu. Kuta swali, umeshaelewa concept, jaribu kulichorea jinsi unavyoliona, jaribu kulisolve. Ukikosea, ukirudi kwenye lile swali jinsi lilivyosolviwa, ndo utapanuka mawazo zaidi, utajiongeza zaidi, utakuwa na solid ground zaidi za uelewa. So this is the best way to deeply understand. Kwa hivyo hiyo ni njia nzuri sana ya kuelewa kiundani, kwamba chukua, kutana na, elewa concept, kutana na maswali, solve bila kuangalia jibu wala kuangalia jinsi lilivyochorwa, chora mwenyewe, lisolve. Ukikosea, rudi kwenye lile swali, jifunze jinsi lilivyosolviwa. Pale unakazia maarifa na hutakaa usahau ukifanya hivyo. So here is how you can solve physics problem. Kwa hivyo kuna hizi njia ambazo unaweza ukazitumia kusolve physics problem. Njia ya kwanza, identify, sawa? Inaitwa kwa ufupi ni kwa acronym ya IC, tunasema identify. Hizi njia mara nyingi sana huwezi kufundishwa, lakini hapa mimi nitakufundisha ili ni make sure kwamba unaweza ukafika mahali ukazifikiria kwamba hili swali nalikosa kwa sababu labda ni kuna njia nimeiruka, sawa? Kwa hivyo mimi nakufundisha hapa ili kwamba usikose maswali kwa kutokujua. Unatakiwa ujue watu wanatumia njia gani, wenzetu wazungu wanatumia njia gani kusolve ya maswali ya physics. Sio sisi huku Kitanzania au kibongo bongo tunasema kwamba physics ni ngumu, lakini wenzetu wana technique ambazo wanazitumia wanaisolve na inakuwa rahisi. Wanachora mamijengo makubwa, wanachora ma skyscraper, wanataka kwenda hadi mwezini, wana njia ambazo wanatumia kusolve physics ambazo ni rahisi, sawa, ambazo zinawafanya kwamba waione physics rahisi. Bila kuzijua hizi njia sasa ndio utaishia kwamba kusema physics ni ngumu. Sasa leta, ngoja nikuelekeze ambazo za kwanza ambazo hapa na nilizo nazo ambazo ni makuta wazungu wenzetu huko ndo wanazitumia za kusolve. Kwa hivyo cha kwanza una identify target variable of the problem, that is the quantities whose values you are trying to find, such as the speed of light which a projectile hits the ground, the intensity of sound by a siren, or the size of an image made by the lens. Kwa hivyo cha kwanza jaribu kugundua variables au attributes ambazo zilizopo kwenye swali. Maybe unataka kujua, je, kwenye lile swali kuna speed, velocity v maybe tuseme, au speed, sawa, au tuseme kwamba je, tuna intensity of sound, maybe kuna intensity, unaweza ukaandika pale variable nyingine ni I. So by size of an image au hiyo unaweza ukasema bana size maybe in terms of length, si ndio? Hizo variable kama hizo unatakiwa uzichukue. Variable ya kwanza tumesema kwamba inaweza ikawa ni length, sawa. Inaweza ikawa ni mass, variable nyingine inaweza ikawa ni speed, inaweza ikawa ni acceleration. Make sure ukiangalia kwenye swali lako zile variable zote unazitoa nje, sawa? Lakini pia unahakikisha kwamba ndo zenyewe kutokana na SI unit zake. Mimi siamini kwamba kuna mwanafunzi ambaye anaweza akafika advance bila kujua nini maana ya system of unit ambayo ni SI unit. SI unit ni kwamba ukikuta kitu kimeandikwa meter per second square, tunajua hii ni acceleration. Meter per second tunajua hii ni velocity. Tukikuta kitu kimeandikwa length tunajua hii, tukikuta kitu kimeandikwa in terms of meters tunajua hii ni length. So hizo acceleration, hizo attribute, hizo variables zichukue kwenye swali ziweke pembeni. Cha pili, set up the problem. Given the concept you have identified, the known quantities and the target variable, choose the equations that you will use to solve the problem and decide how you will use them. Kwa hivyo ukishachukua hizo variables, umeshachukua acceleration, umechukua velocity maybe, umechukua time, sawa, umechukua mass, umechukua length, tafuta equation ambayo inaweza unganisha hizi variables zote, sawa, ndo setup. Cha tatu, execute the solution. This is where we do math. Kwenye kufanya mahesabu ya kifizikia, cha kwanza unachotakiwa kujua kwamba ili kufanya swali make sure kwamba Zile variable tayari unazo. Zile variable ukishakuwa nazo, tengeneza equation. Ukishatengeneza equation, ile equation ili kuiderive, unaiderive kwa kutumia principles of mathematics. Usikute kitu kimegawanywa ukakijumlisha ukakifanyaje, jinsi vile vile kilivyo, kwa kutumia discipline ya mathematics kiderive. Study worked example to see what involved in this step. Sawa. Kwa hivyo unaweza ukaangalia maswali ambayo tutakuwa tunayafanya ili utaona kwamba ni vitu gani, ni njia gani zinatumika ili kusolve maswali ya mathematical. Stage nyingine, step nyingine ya kusolve physics question ni evaluate your answer. Compare your answer with your estimate and reconsider the things if there are discrepancies. Si ndio? Umekiona kigari labda kimekimbia, kufanya evaluation iko hivi. Umekiona kigari labda kimekimbia mita 1, sawa? Unategemea kwamba kikimbie mita 1. Umepewa variables ambazo zenyewe zinakuletea kwamba kimekimbia kilomita 500 au kilomita 1000, sawa? Pale direct utagundua tu kwamba hapa bana kuna kitu nimekikosea, ndio maana nikapata hivi. Nilitegemea jibu langu lichezee kwenye mita 1, mita 2, mita 3. Sawa? Kwa hivyo hii kilomita 1000 nimekosea. Kwa hivyo pale ndo unafanya evaluation. Ile ni stage ya tatu ambayo unatakiwa, hii sasa ndio stage ya kufikiria. Unafikiria ile scenario kwa ujumla wake, sawa? Ukishaifikiria kwa ujumla wake ndio utajua kwamba je, ili jibu ni sahihi au sio sahihi. Ukijikuta kwamba kwa ujumla wake hujafikiria ili jibu kwa imagination zako umefikiria kwamba ni jibu sahihi, umepata tu jibu lolote kwa kufanya kwenye calculator haraka haraka, utakuwa hufanyi physics. Physics stage ya tatu evaluation ni stage ambayo unatakiwa uitumie, na hii ndio stage ya kufikiria sasa. So simply ukichukua I na S na E na E unapata IC, ambao ndio hizi ndio how you can solve physics problem: identify, set up, execute, identify, set up, execute, evaluate. Sawa. Standards and units. As we learned, physics is an experimental science. Sawa. Kama tulivyosoma, physics ni science ya majaribio. Experiment require measurement. Kila jaribio linahitaji vipimo. And we generally use number to describe the result of measurement. Na tunatumia namba ili kutengeneza majibu ya vipimo vyetu. Any number that is used to describe a physical phenomena quantitatively is called physical quantity. Kwa hivyo kila namba ambayo inatumika kuelezea physical phenomena au kitu chochote ambacho ni cha physical inaitwa quantitatively physical, inaitwa physical quantity. Kwa hivyo ukitumia namba kuelezea phenomena ya experiment yako, ile namba inaitwa physical quantity. Sawa. So for example, two physical quantities that describe you are your weight and your height. Sawa. Kwa hivyo ni namba gani ambayo ina describe height yako na weight yako, uzito wako ni upi? Namba gani ina describe hiyo ina describe uzito wako, namba gani ina describe kimo chako? Hizi namba zinaitwa physical quantities. Sawa. Kumbuka hichi kitu ni cha muhimu. Physical quantities ni namba ambazo zina describe so experiment yako, sawa, the result of your experiment, ambazo ni physical quantities. Tuna weight, tuna ya vitu ambavyo vinaweza vikakuelezea, tuna weight na tuna height. Some physical quantities are so fundamental that we can define them only by describing how to measure them. Sawa. So physical quantities zingine ni fundamental sana ambazo tunaweza tukazidefine tu kwa ku describe how, kwa kuelezea tu jinsi gani tutazipima. Sawa. Vitu vingine ni fundamental, labda kwa mfano ukaambiwa mojawapo ya kitu fundamental kiko hivi. Tutawezaje kuelezea kitu kwa jinsi tu ya kukipima? Mtu amekuuliza urefu wako ni ngapi? Ni 20, labda ukasema urefu wako ni ngapi? Ni 20. Kumbe umeielezea kwa jinsi ambavyo ulivyoupima ule urefu wako. Uzito wako ni ngapi? Ni kilo 50. Umeuelezea uzito wako kutokana na jinsi ulivyoupima ule uzito. So hizo ni fundamental physical quantities. So such a definition is called operational definition. Kwa hivyo operational definition pia tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukaita operational definition ni kile ambacho unakielezea kutokana na ulivyokipima. Sawa? Ukielezea kitu kutokana na ulivyokipima ndio tunaita operational definition. Kapime diameter ule mpira ni 5, si ndio? Ile ni operational definition. Umeenda kufanya operation ya kupima ile diameter ukaleta vipimo. So tunaendelea.
Two example, measuring a distance by using a ruler and measuring a time interval by using a stopwatch. Ukitumia ruler ku measure distance ya up ya kutoka point A mpaka point B, si ndio? Point A mpaka B directly tunasema kwamba hizo umefanya operational definition, sawa. So interval by using stopwatch, umechukua time, umechukua stopwatch ukatengeneza interval ya kitu fulani, ukapima hiyo interval ya kitu fulani kutokea pale, umefanya operational definition. In other cases, we define a physical quantity by describing how to calculate it from other quantity that we can measure. Kwa hivyo kwa kupewa data zingine unaweza ukatafuta data nyingine, sawa. Labda kwa mfano umepewa velocity, sawa. Umepewa velocity na time, unaambiwa tafuta distance, sawa. Hii ndio maana inakwambia in other cases we define physical quantity by describing how to calculate it from other quantity that we can measure, sawa. Kwa hivyo tunasema kwamba umepewa velocity, umepewa time, tafuta distance, unaweza ukatafuta distance. That we must define the average speed of a moving object as the distance traveled, sawa, measured with the ruler defined by the time of travel measured with the stopwatch. Kwa hivyo ukiamua tafuta length kwa kupewa data nyingine unaweza ukazipata kutokana na ile formula velocity. Velocity is equal to displacement defined divided by time, sawa, time in terms of second. So ukichukua hii formula ya velocity is equal to displacement divided by time, unaweza ukapata displacement kwa kuchukua velocity ukazidisha na ile time. Hapa tuko kwenye introduction, usiogope bila kwa kutokuona kwamba sijasolve kitu mahali. Hapa nina kalamu, nina tablet, nitakuonyesha. Kuna saa nikisolve, ikihitajika kusolve nitakuonyesha. Lakini pia usisahau kusubscribe ili kuendelea kusoma zaidi. So the meter is a unit of distance and the second the unit of time. Tunajua hichi kitu kwamba mita ni unit of distance na second ni unit of, kwamba mita moja ni sawa sawa na kipimo cha urefu, sekunde moja ni kipimo cha muda, si ndio? When you use number to describe a physical quantity, we must always specify the unit that we are using. Example, 1 mita na 1 second. Kwa hivyo ukiambiwa urefu wako ni ngapi ukasema ni 1 second, umekosea, sawa. Unit gani unaitumia kumeasure urefu wako? Ni mita. Kwa hivyo utasema 1 meter, sawa. Ni muda gani umetumia kutembea mpaka sehemu B? Umesema ni 2 second, sio 2 meter, sawa. Ndio maana kwenye physics tunasisitiza kwamba weka ile unit ambayo iliyopo nyuma ya namba, sawa. Ile unit ndio namba yenyewe. Ile namba ukiweka kavu haina maana, lazima uweke unit. Umetumia muda gani kutoka sehemu A kwenda B? Huwezi kusema ni moja, huo sio muda. Sema 1 second. Kusema 1, mwingine anaweza akaweka mita pale ikawa ni kosa. Kwa hivyo tunaendelea. So a unit kama tulivyoona, a unit ndio inamaanisha kwamba the meter is a unit of distance and the second is a unit of time. Ni namna ambavyo tunakusisitiza kwamba kuweka unit kwenye vipimo vyako. So to make accurate reliable measure, we need units of measurement. Kwa hivyo ili kufanya vipimo ambavyo ni sahihi, lazima tuwe na units za measurement that do not change and that can be duplicated by observer in various locations. Sawa. Kwa hivyo hizi units zinatakiwa zisiwe zinabadilika badilika. So labda leo unasema leo nimepima muda wa kutumia sekunde, kesho nimepima muda wa kutumia kitu kinaitwa SP, kesho kutwa nimetumia kwa kutumia DP, kesho kutwa yaani usibadilike badilike, kwamba tukisema muda unapimwa in terms of second ni in terms of second. Sawa. The system of units used by scientists and engineers around the world commonly called the metric system. Mara kwanza system ambayo ilitumiwa na maengineer zamani ili kufanya vipimo ilikuwa inaitwa metric system. Kwamba ili kila wewe sasa hivi unaweza ukasikia pound, sawa? Unaweza ukasikia ounce, sawa? Hizo ni system za British, lakini sisi tukasema kilogram, hizo ni system zetu za na ni moja ya system za Marekani. Lakini kuna system za British na kuna system za Marekani. Hizi unit system za British na Marekani. Lakini mara ya kwanza kabisa hapo mwanzo walikuwa wanatumia system gani? Kuna zinaitwa metric system ambazo ndo hizi. Nakwambia, but since 1960 it has been known officially as an international system of OSI unit. Sawa.
Ilipofika miaka ya 60 wakasema sasa tutaita international system, ambao ni system ambazo dunia nzima ikizitamka kila mtu anamuelewa mwenzake, wanaongea lugha moja. So the abbreviation for its French name Système International, sawa, hiyo ndo SI. Kwa hivyo another trick to solve physics equation tunasema kwamba sana sana make sure kwamba unajua SI units, sawa. SI unit, SI unit kama tulivyosema kwamba hapa ni lazima tutambue kuna kitu kinaitwa SI unit. Ukishajua SI unit ya swali unaweza ukajua kwamba ni namna gani nitaliarrange litaleta jibu ninalolitaka. Maybe example, distance sawa na displacement sawa na velocity times time, sawa. Velocity ni 2 meter per second, time ni 5 second. Ukichukua distance, displacement is equal to 2 meter per second times second, maana yake umechukua hii second na second ikiisha unapata displacement in terms of meters, sawa. Ni moja ya trick ya kulisolve swali kwa kutumia hizi SI unit na kujua mwishoni nitakuja nitapata hii, nikipata in terms of meters ni sawasawa nimepata displacement, sawa. Second cancelled and remaining with meters only. Hizi second na second zinaisha, inabaki ni 10 meters. So caution, always use units in calculation. Make it a habit to always write numbers with correct units and carry the units through the calculation as an example above. Kwa hivyo huu mfano ni ulikuja ili kukuelezea kwamba hakikisha unatumia units kwenye maswali yako. Bila kutumia units hautajua umekosea wapi. Unaweza kukuta ungetumia units ungeona kwamba mbona jibu mwishoni la second inabaki, sawa. Ukiona ile second inabaki na ulitegemea distance, maana yake unajua kwamba direct nimeshakosea hili swali langu. Lakini ukiona inabaki meters na nilitegemea distance, unaona hii swali nimeshalipata. So always units in calculation, make it a habit. Hizi ni njia za kusolve matatizo ya kifizikia. Hizi njia ni muhimu, usipozifuatilia mwisho wa siku utajikuta kwamba unakosa maswali. Kwa hivyo njia ambazo tulianza nazo zile za identify, set up, execute and evaluate, hizo ni njia za kwanza, lakini kuna njia zingine ambazo ndo hizi. Always tumia units kwenye maswali yako, ili ile unit kile ambacho kinabaki kikuhakikishia kwamba ni kweli ni cha distance au ni cha time au ni cha velocity, sawa. So this provides a useful check, sawa. If hii inahakikisha ni ndo haya nilikuwa naelezea, naomba tumalizie kusoma. If at some stage in calculation you find that and so kuna inconsistent unit, you know you have equation or expression made error. You have made an error in an equation or expression. In this series we always carry units through all calculation. Kwa hivyo kwa njia ambazo tutazitumia sisi kusoma maswali tutakuwa tuna zile units zipo, kama ni mita tunaweka 1 meter, kama ni 2 second tunaweka ni 2 second. And we strongly urge you follow this practice when you solve problem. Kwa hivyo ninakushauri kwa nguvu kabisa kutumia hii njia ya kuweka units nyuma ya namba wakati unasolve maswali. Kwa hivyo moja ya units hizi hapa, some units of length, mass and time. Kwa hivyo tuna nanometer, sawa? Nanometer ni 10 raised power negative 9 meter. 1 nanometer ni 10 raised power, ni ndogo sana, sawa? Ni 10 raised power negative 9 meter, maana yake ni 0.00 mpaka zifike 0 0 mpaka zifike 8 1, sawa? So a few times the size of the largest atom, sawa? Ni kadogo, nanometer ni kadogo sana ambacho kanatumika kumeasure size ya atom. Kwa hivyo kuna micrometer, sawa? Micrometer ni kadogo nacho ni kadogo, lakini ni 10 raised power 6, ni kakubwa kidogo zaidi ya nanometer. Kuna millimeter ambacho ni 10 raised power negative, ni kubwa zaidi ya micrometer na nanometer. Mi nadhani hii chart hapa inakukumbusha tu wakati unaandika namba bila kuiwekea unit zake, ukasema labda umepewa nanometer, ukaenda ukaweka mita direct, hata ile namba ambayo utaipata ni wrong, kwa sababu in terms of nanometer ni 10 raised power negative 9 meter, ni ndogo, lakini wewe ukasema ni 1 meter, utakuwa umekosea. Lakini make sure kwamba kama ni nanometer andika ni nanometer, Kama ni nanosecond au ni microsecond au ni millisecond, andika. Kama ni microgram, milligram, au ni gram, andika, andika. Yaani hizi units zisiache kukaa nyuma ya namba, hakikisha zinakaa nyuma ya namba hizi units hizi. Micrometer, micro, nanometer, make sure zinakaa nyuma ya namba. Kwa hivyo sasa tunaweza tukaanza topic yetu ya Newton's Law of Motion, na ndo topic ya kwanza kabisa. Huyu ndo Isaac Newton kama umekuwa mjui, huyu ni Albert Einstein, huyu ni Robert Oppenheimer, huyu aligundua atomic bomb, huyu ni aligundua formula kubwa sana, formula ambayo ilimpa heshima sana duniani, E is equal to mc square. Huyu ndo Isaac Newton ambao tunaongelea kwamba alitutengenezea hizi Newton's Law of Motion ambazo tunaenda kuzisoma. Kwa hivyo huyo ndo Isaac Newton. Kwa hiyo tukianza na Newton's Law of Motion, kwenye Newton's Law of Motion moja kwa moja kabla hatujaanza kuzielezea Newton's Law of Motion, mi naomba cha kwanza usubscribe. Hii video of course inachukua muda mrefu, ni ile introduction tu ya kukuelezea jinsi ya kusolve maswali, jinsi ambavyo tutaenda, mwelekeo wetu, mwenendo wetu, ndio maana imechukua muda mrefu. Lakini kabla tujaanza hii topic ya Newton's Law of Motion ambayo itakuja kwenye video ifuatavyo, naomba usubscribe ili kujiandaa kwa kujifunza Newton's Law of Motion kwa uelewa zaidi. Sasa hivi utaona kuna saa nitashika kalamu, nitasolve, utaona hapo mbele nitasolve swali, kila kitu ambacho ulikuwa unategemea utakiona. Kwa hivyo naomba usubscribe kwenye channel yangu, ujifunze this. Nita make sure kwamba uelewa wako, competence yako ya kusolve maswali ipo juu. Uelewa wako na yule mwanafunzi wa kwanza darasani hautatofautiana, utakuwa ndio ule ule. Bidii yako ya kusolve maswali mengi ndio itatofautiana na ule mwanafunzi wa kwanza darasani, lakini uelewa wako utakuwa ni ule ule. Kwa hivyo tutatumia njia mbalimbali ili kuweza kukuwekea mipaka ya kujua kwamba kwa nini nakosa hili swali. Utagundua kwamba kuna njia ambayo sikuitumia, nilifundishwa lakini sijaitumia, ndio maana nimekosa. Vitu kama hivyo ndo vinakufanya kwamba uwe more competent, na tutakuwa tunasolve maswali ya kwenye vitabu ambavyo ni vitabu vikubwa vinajulikana, Roger, sio Chandi, vitabu kama vile tutasolve maswali yanayochukuliwaga online kule na yanaletwa national. Tutachukua maswali fulani ya national tutayasolve huku kwenye Newton's Laws of Motion. Kwa hivyo naomba usubscribe, tunavyoendelea kuendelea kusoma ndio utaendelea kunielewa zaidi, na unavyoendelea kunielewa zaidi utaendelea kusolve zaidi kwa ujasiri. So asanteni, na tutaanza kozi yetu muda sio mrefu. Kipindi kifuatacho ndio tutaanza Newton's Law of Motion. So thank you very much and please subscribe. Please subscribe.